Tayari huku mambo ni ya moto kwelikweli, kwa sababu officially Maimartha amekuja kufunguka moja kwa moja bifu lililopo, sababu, chachu na kisa kilichopelekea Kajala pamoja na Harmonize kuweza kuvunja uhusiano wao. Sababu ni nyingi sana, lakini ameweza kuzungumza kwa ufupi na akasema kwamba mambo kwa ushahidi. Nadhani tunafahamu kwamba mikeka ya Maimartha haichanikagi kabisa na officially imekuwa hivyo. So Kajala pamoja na Harmonize ni officially wameweza kuachana, na reason behind kuweza kuachana Maimartha ameweza kuizungumza. So ni kipi ambacho kimetokea? Nikwambie karibu sana. Kama ni wa kwanza kufika hapo, basi ujichelewe kabisa mtu wangu, tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. Moja kwa moja baada ya stori kadhaa zilizopigwa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Harmonize pamoja na Kajala kwamba wameweza kuachana, lakini sababu hasa haikuweza kutajwa. Sababu ni nini hasa ambayo imeweza kupelekea wao wawili kuweza kuachana? Sababu gani imepelekea hawa wawili kuweza kukaa mbali zaidi na hiki ambacho kipo, au sababu gani? Mambo yalikuwa ni mengi, stories zilikuwa ni nyingi sana tena sana, lakini this time around kila kitu kimeweza kutokea kwenye mfumo halisi na mambo yameweza kuwa bora kweli kweli. Baada ya story nyingi zaidi, Maimartha amekuja kufunguka na kueleza sababu iliyopelekea hawa wawili kuweza kuachana, Kajala pamoja na Harmonize. Harmonize baada ya kuweza kupigiwa simu bana, inahusishwa kwamba Harmonize anataka kuenda kwenye penzi jingine, na hii ni mara baada ya Kajala kuweza kwenda nje ya nchi bila kutoa taarifa maalum kwa mzee mzima Harmonize. Yani alisafiri na alimwambia kwamba anatoka mara moja, lakini alienda nje ya nchi bila kutoa taarifa yoyote ile. Tunaweza kuchukulia jambo dogo, lakini inawezekana ni sababu kubwa zaidi ya mtu kufanya kuweza ku break up kwenye uhusiano wa kimapenzi na wewe. Just imagine mpenzi wako anakuambia kwamba nenda dukani, alafu muda mfupi unakuja kusikia yupo town huko anazurura, alafu then anarudi baada ya siku kadhaa. Ungechukuliaje wewe kama mali ambayo unailinda? Moja kwa moja itatafsiri nini? Kwamba tayari ameenda out of the border, ameenda sehemu nyingine tofauti kabisa na vile ambavyo mimi niliweza kutarajia. So Maimartha anaeleza sababu kubwa ni hii hapo, na baada ya kwenda kule nje ya nchi, tunafahamu alikuwa nje ya nchi anazurura zake fresh tu, kumbe bana ameenda nje ya nchi bila kutoa taarifa yoyote ile. Harmonize anakuja kushangaa tu, tayari anaona mtu kaposti video yupo nje ya Tanzania, na akimpigia simu zake WhatsApp basi alikuwa hajibu chochote kile, lakini video anaposti kama kawaida. Hiki ndicho ambacho kiliweza kusababisha moja kwa moja Harmonize aweze kuchechemaa kweli kweli kwa chanzo kikubwa ambacho kimeweza kutokea. Kwa nini ameweza kwenda nje ya nchi na bila kutoa taarifa yoyote, hali ya kuwa aliweza kumwaga Harmonize kwamba anarudi muda si mrefu, ni kwenda kufanya shopping tu chache. Sasa sijaelewa hapa katikati kwa nini ameamua kuamua hivyo, lakini baada ya hapo Kajala akaja kuposti naye kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kama style fulani ya kujipoza machungu, akaandika kabisa hivi: unaweza kumsamehe mtu ambaye amesha kucheat na wanawake wengine baada ya kuumizwa huko ndo anakuja upande wako, hali ya kuwa wewe umeamua kuchukua break fupi kwa ajili ya kuenjoy na kupoza na kupunguza zile hasira ambazo uliweza kuzipata kwenye maisha yako. Sasa watu tunaunganisha dote. Maimartha ameweza kuzungumza akasema sababu kubwa hasa iliyofanya Harmonize pamoja na Kajala kuweza ku break up ni kwamba Kajala alienda nje ya nchi bila kutoa taarifa kwa Harmonize, na baada ya hapo akarudi kwa siku kadhaa. Sasa ukirudi kwa siku kadhaa officially directly, tayari mwanaume lazima atatafsiri kwa namna nyingine ile. Hizi siku zote ulikuwa unalala wapi? Kibaya zaidi ni kwamba alienda kabisa nje ya nchi na video aliposti. Na sio hivyo tu, bali muda anapigiwa simu hakutaka kupokea simu yoyote ile. So kwa upande wako wewe, ingetokea hivi kama ilivyoweza kutokea, ungeamua vipi? Ungereceive vipi hizi news? Inaonekana kabisa hapa katikati kuna taarifa ambazo ziko tofauti, hapa katikati kuna taarifa ambazo zimetengenezwa kwa style fulani hivi ya kitofauti. That's why Harmonize ameamua ku break up na Kajala. Lakini naweza kusema kwamba ni sababu ilikuwa inatafutwa. Unajua penzi likishachoka bana, kuna visababu vidogo sana unavitafuta ili mradi uweze ku break up na yule mtu ambaye uko naye kwa muda huo. So Harmonize ameweza kupata sehemu ya kupenya, Harmonize ameweza kupata sehemu ya kuweza kuzima kabisa hiki ambacho kilikuwa kinaendelea, na rasmi officially penzi lao halipo tena, japo bado hawajajawazi na kuzungumza, lakini kila mtu ameweza kumunfollow mwenzake kupitia ukurasa wa Instagram. Harmonize kamunfollow Kajala na Kajala naye pia amemunfollow Harmonize. Imagine hii. Alafu baada ya muda mfupi DC Mwijaku anakuja kuelezea na kusema kwamba kila kitu ambacho kimeweza kutokea kati ya Kajala na Harmonize, na mponda sana Kajala kwa sababu Kajala anazingua kuweza kuingia kwenye uhusiano na Harmonize, alafu eti anamwacha kisa tu amemchiti, huku Harmonize naye pia Kwamba Kajala ndo kaondoka bila ruhusa. Hapo kuna katikati kuna mtafaruku mkubwa sana, lakini Mwijaku ameweza kumchana Kajala na kumwambia kwamba atabadilisha wanaume wangapi, mwanaume lazima atachiti, lakini kuna namna fulani respect anaionyesha kwa mpenzi wake na mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Vipi upande wako wewe unakubaliana na Mwijaku alivyosema? Vipi upande wako unakubaliana na Harmonize hiki ambacho ameweza kukiamua kuweza ku break up yeye pamoja na Kajala Official? Mbona kapo fulani ilikuwa imetulia, respect ya kutosha au vipi? Mambo yatakuwaje? Na baada ya hapa Harmonize, kituo kinachofuata ni kipi? Tunajua Gato Poi, yani Harmonize likivunjika hili basi ujue kuna lingine limeshaanza na muda wote mnatambulishwa. So kipi ambacho kitatokea? Harmonize atatambulisha mpya au vipi? Nikwambie subscribe YouTube channel yetu Bongo Recap, kwa sababu hapa nitakujuza kila kitu ambacho kinaendelea na nani atakuwa ametambulishwa na mzee mzima Harmonize. Endelea kubaki nasi, hii ni Bongo Recap.